Ndugu zangu, kutamka ni neema. Kuweza kusema neno ni neema, neema ambayo Waislamu inatupasa tumshukuru Allah. Wako ndugu zetu ambao wamenyimwa neema hii, sisi tunayo, lakini tujue kuwa ni mtihani. Neema hii tumetakiwa tuitumie sana katika kumdhukuru Allah, kumtaja Allah kwa neema hii. Kila tukikaa tufanye nyiradi na tasbihi ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini malasafi shadidi, ulimi huu kama alivyotutahadharisha Mtume akasema madhambi mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Ulimi ukiutumia vizuri utakuingiza katika janna, na ulimi ukiuachia tu utakuingiza katika moto. Ulimi umekuwa fitina kubwa sana. Tumekuwa tukiutumia ulimi katika fitna na ufisadi, kusema ya watu, kusema ya haramu, kusengenya na mambo mengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Hivi viungo vitauliza siku ya kiyama. Masikio yataulizwa, mdomo utaulizwa, ulimi utaulizwa siku ya kiyama, kila kiungo kitaulizwa. Leo neema hii ya Allah ndiyo ambayo inayotumika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu toka ameamka anaimba rusha roho, anaimba nyimbo hii, akibadilisha hii, anaenda kila kwenye kompyuta kutia nyimbo amezihifadhi kwenye kichwa chake, aya mbili za kusalia hana au sura tatu za kusalia hana, lakini muulize miziki yote anaijua. Huku ni kuharibikiwa kwetu sisi Waislamu. Na hivyo ndivyo vilivyo vizazi vyetu. Vizazi vyetu vimehama kwenye Qur'an, vipo katika mambo ya laana. Abnau Bongo Flava, Wazenji Flavor. Ndugu zangu wa Kiislamu, fitna, ulimi nao unashiriki katika fitna. Ulimi umeshavunja ndoa nyingi. Ulimi umevunja ndoa nyingi. Na leo Muislamu anatumia ulimi kwa sababu ya roho mbaya, uhasidi na chuki dhidi ya mwenzake. Anasema kwa ulimi wake neema ya Allah kwa sababu hailipii. Anasema mimi nao ati siulipii, hata vati siulipii. Subhanallah, kila unachokifanya kinaandikwa. Na Mungu anasema viungo vitaulizwa. Anasema ndoa ile ilipoozeshwa mimi nilikuwa sitaki, na hapa na hapa na hapa, siku ndoa ile ikivunjika nitafunga siku tatu. Angalia mwanadamu alivyokuwa fisadi. Ndoa huandikwa peponi, hushuhudiwa na malaika. Yeye anasema ndoa ya mwenzake atafanya juu chini aivunje, na siku ikivunjika atafunga siku tatu. Sasa sijui funga za siku tatu anamfungia jini, anamfungia mganga aliyeshirikiana naye kufanya ushirikina. Manake funga ni ibada, uifanye kwa kheri, usifunge kwa sababu ndugu yangu leo kagongwa na gari nafunga leo kumshukuru Mungu. Wewe fisadi, unamshukuru Mungu katika lipi? Ndugu zangu, tuchunge sana mambo haya. Leo viungo vyetu vimetumika sana katika fitna. Tumekuwa tukitumia viungo hivi katika kusengenya. Macho pia, mtu anakusengenya kwa macho. Mdomo anamsengenya ndugu yake. Unafikiria Mungu hajui ulichokisema? Wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu anakijua. Na kuna siku inaitwa yauma tubla sarair, siku ambayo siri za watu zitafichuka. Mwenyezi Mungu atafichua na atakionyesha ulichokisema kupitia ishara za mdomo au za mkono. Ndugu zangu, hakuna tunalolifanya ambalo Mwenyezi Mungu alijui. Mungu anajua.
Tujiepushe na fitna, tujiepushe na kusengenya, tujiepushe na mambo maovu. Tukumbuke ya kwamba kuna siku ambayo kama alivyosema Allah, wattaku yauma turjauna fihi ila Allah, tuogope siku ambayo ndani yake tutakwenda kurejesha kwa Allah. Neema tulizopewa tuzitumie katika kufanya ibada. Muislamu mwenzangu, tujiepushe na marafiki ambao wao kazi zao ni kusema mambo ya watu. Akikuletea mambo ya kusengenya, muelimishe asikii, hama kikao kile, wakimaliza utarudi. Mtume amekataza watu kukaa vijiani ila kwa kuipa njia haki zake, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuondosha uchafu njiani na kuinamisha macho chini. Tujiulizeni Waislamu, ni maskani ipi tunaokaa sisi ambayo tunainamisha macho chini? Maskani nyingi zimekuwa maskani za kukashifu watu. Akipita mtu unamuona yule mwizi yule, unaweza kumwambia mwenyewe intabahtu mina naumi washtaghaltum biuyubi nas wataraktum uyubakum. Hii ndio dunia leo Waislamu, hii ndio dunia leo. Mtu anaamka asubuhi aanza kutafuta aibu za mwenzake azieneze, anasahau aibu zake. Kwani wewe huna? Unazo. Sasa kama wewe mwema, anza kutaja za kwako. Mimi ni fulani, jana nimeruka kwa ungo mpaka Makangale na nusra nianguke kunako bahari, mie mchawi. Sema za mwenzako basi. Kileo binadamu ana yake alfu, atoa aibu za ndugu yake Muislamu. Man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu na Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama.